Ilitakiwa awe chizi, apeperuke kabisa, kuisha habari yake. Gwiza ndoto. Nimevichomoa.
Mpenzi wangu, hapo nimefikaje?
Binadamu wabaya mchumba wangu. Kwa mpaka uko hapa, usubiri tu, mimi nitakwambia tuko nyumbani.
Inabidi nikuogeshe dawa.
Mganga, imekuwaje mpaka nimefika hapa?
Mpaka kama hivi nilivyokuambia mchumba wangu, binadamu wabaya.
Aliyekuloga ni mtu wako wa karibu.
Lakini mganga, mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Yaani mpaka huyo mtu wangu wa karibu anifanyie hivi, ni nani?
Wewe kinachotakiwa kawataarifu watu, waambie kuna kikao kwako siku ya Jumanne. Nitakuja na mgonjwa wangu, hatakuwa kapona.
Kwa nini siwezi kuondoka naye?
Haiwezekani, inabidi nimpe kinga, nimuoshe, nimuogeshe. Nyanyuka, nyanyuka binti, nyanyuka. Mwache anyanyuke mwenyewe. Nataka nijue ni mzima wapi. Huyu ni mzima. Ai, simamaka. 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 Luka, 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 simamaka. Yuko vizuri. Ngoja niendelee kumpa tiba apate nguvu, mambo yatakuwa sawa. Nenda, nitakuja naye mwenyewe. Mwache wewe, bado natakiwa upate nguvu. Nikuogeshe dawa, nikupe kinga, wasikuloge wabaya. Nenda. Ai, simamaka, simamaka, luka, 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 simamaka. Leo inabidi uoge dawa. Kuna dawa ya upupu utaoga leo. Lazima upone, mwili uwe una nguvu.
Mamangu. Za hapa. Unakaa na mawazo mamangu.
Vipi hali ya mwanangu?
Salama kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kabisa mamangu, Sharifa anaendelea vizuri mwanao.
Wewe hebu niambie ukweli. Manake nina wasiwasi. Silali, ni kila tonge mbili. Sharifa kanijaa tumboni tayari.
Mamangu.
Utumbo unacheza.
Uchungu mama.
Niambie ukweli, niambie ukweli.
Kabisa mamangu, Sharifa anaendelea vizuri mwanao. Sharifa binadamu wabaya mamangu hapa mtaani.
Sharifa kapona?
Yaani ninavyokuambia Sharifa akatoa vitu kibao mwilini. Majini ya ajabu ninavyokuambia. Mganga kaitahidi kweli kuyapangua, akapangua namba 1, namba 2, namba 3, kitu kimekaa vizuri mpaka akatoka mtu mwilini huyo unapokuambia yani. Watu wachawi, watu wabaya mtaani mamangu. Jua alizami mama hili.
Sasa kama amepona, yuko wapi? Mbona hujaja naye?
Nitakuja naye, hamna shida. Sharifa yuko vizuri na Mungu akipenda ninavyokuambia mamangu, jua alizami. Jua likizama tu Sharifa huyu hapa. Kwa mwanao lazima leo aje na furaha naye kweli ninavyokuambia mamangu. Leo kama Samata ninavyokuambia ile mama mko kama Samata.
Mwanamwali toka uwanjani leo anabembea. Mwanamwali toka uwanjani leo anabembea. Mwanamwali toka uwanjani leo anabembea. Twende utamuona mbaya wako. Mwanamwali toka uwanjani leo anabembea. Mama Amina, Mama Amina, unakula makabichi. Mwanamwali toka uwanjani na mchumba wako kule anaumia leo, waambie nakuja. Twende twende, utamjua mbaya wako leo. Mama, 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 mchumba wako anakusubiri mamilo, na mama yako kule anaumia leo, waambie nakuja. Na mganga wako leo namtoa mtu kimeo. Kuna watu wana roho mbaya sana, bora wangezaliwa mbwa Marekani. Twende mama, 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 mchumba wako anakusubiri mamilo, alafu na mama yako kule anaumia roho. Mwanamwali toka uwanjani leo ana Mama Amina, Mama Amina, mwanamwali toka uwanjani leo anabembea. Kuna vitu vizito sana naviona mahali hapa, nayaona mambo mazito. Kuna majini, kuna uchawi, kuna vitu vimefukiwa mahali hapa. Binadamu sio watu, kuna watu wana roho mbaya sana. Usimwamini kila mtu. Kuna mambo mazito yametegwa mahali hapa. Kula mbakshie baba, kula mbakshie baba, kula mbakshie baba, kula mbakshie baba, kula ai! Naviona vitu vizito. Kula ai! Ah! Wamefukia vitu vizito sana. Bibi nipe maji, nitakupa donge la sukari. Bibi nipe. Ai! Ah! Mmeona hiki? Mmeona? Watu wabaya sana. Wameweka kitu kizito. Mchawi aloweka hichi kitu amejiunga bando la mwaka. Hili ni bando la mwaka.
Ha! Ili ni kubwa kama chapati.
Mama Amina! Mama Amina! Binti aliyekuloga ni jirani yako wa karibu, rafiki yako, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Ai, tunacheka naye tunakula naye, kumbe mwenzangu mwanga huyo. Mwanga huyo. Aliyekuloga ni huyo shoga yako, sio mtu mzuri huyo. Ufai hata kwa mama wa kambo. Piga huyo kenge huyo,
Ni mke wangu mwenyekiti, nasa mimi niongee mwenyekiti, nakuomba.
Kwa nini unachukua hatua mbele yangu? Mimi umeniita ili kusudi nisuluhishe haya mambo ambayo mmeniitia.
Ndio.
Sasa inakuwaje wewe unachukua hatua mbele yangu?
piga kenge.
Naumia mwenyekiti, naumia mwenyekiti.
Haiwezekani. Tena usirudie tena. Binti, nyanyuka twende. Njoo.
Sharifa, nimekuita huku, naogopa kuja kwenu kwa sababu mama yako hakupenda kilichotokea na hatamani hata kuniona, na hata jamii pia haitaki kuniona pale jirani ya kwenu. Ndio maana nimekuita huku ili nikuombe msamaha. Naomba unisamehe Sharifa, halikuwa lengo langu kufanya vile, ila tu.
Shakira, mimi nimesha kusamehe muda mrefu sana. Tena sana. Nadhani moyo wangu unaufahamu kwamba hauwezi kukaa na vitu moyoni. Ila tu kitu ambacho nachoweza kukwambia, kama kweli usiolijua sawa sana usiku wa giza.
Kipindi kile mamangu amenitafutia safari ya Oman. Bosi wangu ana rafiki yake ambaye rafiki yake alikuwa anahitaji msichana. Mimi nikamwambia mama, mimi siwezi kwenda kule peke yangu na pacha yangu ambaye pacha yangu mwenyewe ni wewe. Walikuwa wamekubali kila kitu. Walikuwa wanasikiliza mimi niende nikakutengenezea mazingira na wewe uje. Lakini Shakila, kwa kitendo ambacho amekifanya, kwa bahati mbaya mama ameamua kucancel safari yako.
No, Sharifa usifanye hivyo.
Shakira, sio ni mimi ambao nimecancel safari yako. Ni mama yangu na hasira tu alizokuwa nazo mama ameamua kucancel safari. Na mimi hapa ninavyokuambia, kesho mimi naondoka. Ila nakuahidi kitu kimoja. Hata kama nikiondoka, urafiki wangu mimi nawe hauwezi kufa. Na nikirudi pia nitakusaidia. Wewe ni zaidi ya dada yangu, wewe ni zaidi ya rafiki yangu, wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Kwa hiyo nikifika huko sitaweza kukusahau, na nakuahidi nikirudi nitakusaidia. Labda nikukwambia kitu kimoja. Hakuna binadamu asiyokosea, kila mtu anafanya makosa. Ila mwalimu mzuri ni makosa yako. Na imani umejifunza kutokana na makosa. Usirudie tena, sio kwangu mimi bali kwa binadamu wengine wote ambao wamekuzunguka. Sawa?
Sharifa, mimi nilikuwa kipofu ambaye sioni mbele. Nasikia tu sauti. Sharifa najutia makosa. Laiti ningejua nisingelitenda Sharifa. Kweli tamaa mbaya. Wivu wangu ndio uloniponza. Nilitamani niishi maisha mazuri, sikupenda ufanikiwe alafu mimi nateketea Sharifa. Ona sasa makosa nimefanya, kazi nimepoteza,